Wakati naomba, Mungu akanionyesha kitu cha ajabu sana. Nikaona kikundi cha watu wachache wamekaa mahali fulani, walikuwa wamevaa mavazi ya rangi nyeusi, walikuwa wamevaa kofia nyeusi. Alafu katikati ya wale watu nikaona kitu mfano wa chungu au sufuria, alafu kule ndani kuna vitu walikuwa wanapika. Nilipoona yale maono, Bwana akawa ameniambia wanapika uchawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hawa watu kwenye Biblia, maandiko yanasema walikuwa wakitamka kabisa kwamba mji huu ni sufuria. Unajua kuna baadhi ya vitu au matatizo yanaweza kutokea kwa sababu kuna watu wametamka. Kuna baadhi ya maeneo hayafanikiwi kwa sababu kuna watu waliwahi kutamka kwamba eneo hili halitafanikiwa, eneo hili ni mfano wa kitu fulani. Yaani wanalifananisha eneo na kitu ambacho hakina mazao, hakina matunda, hakina mafanikio. Sasa wanautamkia mji mzima ambapo ndani kulikuwa na watu wanaishi. Wanasema mji huu ambao jina lake tunalifahamu kuanzia leo ni sufuria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia leo ni sufuria. Ni sawa sana ukutane na mzazi anasema baada ya kuona mwanae amekosea, anamwambia wewe, sijazaa mtoto, nilikuwa natoa uchafu tumboni. Maana anapotamka anamwambatanisha mwanawe na laana. Ndio alikifanya hiki kitu hao watu. Na ukisoma huko chini utaona hasira ya Bwana iliwaka juu yao. Walikuwa wanautamkia mji wa Mungu kwamba ni sufuria. Alafu sio hivyo tu, na wale wote wanaoishi mle ndani ni nyama. Sasa unajua nyama ikiwa kwenye sufuria inafanya nini? Maana yake inapikwa, ikipikwa inaiva kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuliwa. Kwa hiyo wamekaa mahali wanatamka maneno mabaya. Kwa kuna watu wanaweza wakatamka maneno mabaya juu ya eneo. Lakini pia kuna watu wanaweza wakatamka maneno mabaya juu ya tumbo lako la uzazi. Wakakaa mahali fulani wanapika mabaya, makaburini, njia panda, chini ya miti, wanapika mabaya juu ya tumbo la uzazi la mama fulani, kwamba watoto wote atakaozaa wasifanikiwe, watoto wote atakaozaa wasifike mahali fulani. Wanapika mabaya kwenye tumbo lako la uzazi. Wakati mwingine wanapika ubaya kwenye elimu ya mtu, wamekaa tu mahali fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Zaburi sura ya 37 na ule mstari wa 12. Zaburi 37 mstari wa 12 anasema, asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki. Asiye haki ananuia mabaya juu ya mwenye haki. Maanake ambaye hajaokoka, hamjui Yesu, ananuia maneno mabaya juu ya anayemjua Yesu. Mwenye haki na asiye haki wanafanyaje? Anasema na kumsagia meno yake. Yaani sio kunuia tu. Unajua kunuia maanake ni kumtamkia mtu maneno mabaya. Sasa anasema wanamsagia na meno. Sasa mtu aliyeokoka asipokuwa makini, yale manuizo mabaya yanaweza kumpata. Sasa akasema mtumishi anasemaje? Nenda kasome Wagalatia. Mtume Paulo anaongea na kanisa la Wagalatia. Anaambia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Kumbe mtu aliyeokoka asipokuwa makini anaweza kuwa kanisani lakini akalogwa. Ndio hapo anasema kwenye Zaburi kwamba asiye haki hunuia maneno mabaya. Kwa anaweza akawa ameketi mahali fulani, alafu anapoketi pale ananuia maneno mabaya juu ya mtu au juu ya kanisa. Umeona ile kanisa likifanikiwa mimi sijazaliwa. Umeona yule mtumishi yule, ndio anaomba usiku, ndio anapigia kelele, akivuka mwaka huu sio mimi. Anakaa mahali ananuia maneno mabaya. Kwa mfano nakumbuka kipindi kile sisi tunahubiri usiku kule kanisani. Tulipokuwa tunahubiri usiku, watu wakatamka maneno mabaya. Ili watamke maneno mabaya, wakatengeneza hati ya mashtaka kwamba wanapiga kelele. Kosa tunataka tuone pale. Wale wazee waganga maarufu na wajua kule. Wote wale walikuwa wakikutana na watu wanawaambia hiyo kanisa hiyo, hiyo kanisa hiyo. Kwa nini isiwe kama makanisa mengine? Wao wana kazi muda wote, wanakemea wachawi, wanakemea mapepo, wanakemea majini, wakiomba wanasema tunapiga uganga, tunapiga uchawi. Kwa nini isiwe kama makanisa mengine? Wamekaa wakanuia maneno mabaya, wakaiba vyombo. Wakasema uliokoka usipokuwa makini unalogwa. Unaweza kuonalogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaiba vyombo.
Alafu jamaa mmoja anasikika mtaani anajisifia, yaani wana bahati sana, tulipoenda kuiba tungekuta tungeua kabisa. Wananuia maneno mabaya kwa sababu una haki, wao hawana haki. Kwa wanaweza wakapika uchawi kwenye jina lako, yaani wakachukua jina lako wakaliandika mahali, wakaweka chungu jikoni, wakawasha moto chini, mle ndani wakaweka damu au maji, wakatumbukiza jina lako. Alafu kabla ya kutumbukiza, anaambatanisha maneno kwamba nitakapofanya hiki kitendo, huyu ameisha.
Amen.
Kazi imeisha, kitu fulani kwenye maisha yake kimeisha. Akimaliza kunuia, maanake anaweza akaandika jina lako au jina la mtoto wako au familia yako nzima, anaandika pale, alafu anashika hapa anasema maneno. Ndio maana Paulo alipoangalia kanisa la Wagalatia, mbona kama wamelogwa? Akamwambia, nyinyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Bwana Yesu asaidie sana. Kuna wakati anapopika uchawi, mateso kwako ndo yanachemka, yanaongezeka, shida zinaongezeka, magonjwa yanaongezeka, matatizo tu, matatizo tu. Unaenda hospitali unapima, una UTI, toa madawa UTI, kesho malaria, kesho typhoid, kesho ugonjwa. Wanapika, yaani wamekaa, wao wanahangaika hospitali, mwenzao kakaa tu kule makaburini anapika tu, ananuia maneno. Wakati mwingine anaweza kutengeneza kamdoli akakapa jina lako. Hizo ndo zimejificha kwenye ulimwengu wa roho, wanapika uchawi. Anatengeneza kamdoli au anaweza kanunua kale kagulioni, kimdoli kile kina nywele nywele, kina vimiguu, kina mikono, au anakitengeneza cha udongo au anakichonga cha mti, anasema huyu ndo fulani bini fulani bini fulani, alafu anakitamkia pale maneno na kutamkia wewe fulani bini fulani. Unajua kuna watu maisha yao yamevishwa kwenye vinyago, yamevishwa kwenye miti, uchumi wao umevishwa. Anasema anaweza akavisha kwenye gogo, kwenye mti, alafu akaukata. Kabla ya kuukata anasema nitakapoukata huu mti, kadiri mti unavyokauka ndivyo maisha ya fulani yakauke. Au anachukua vimdoli viwili huku na huku, huyu ni fulani bini fulani na huyu ni fulani bini fulani. Kadiri ninavyovigonganisha waendelee kugombana tu kwenye ndoa, wagombane tu kwenye ndoa. Kwa wanapovipiganisha hivi, huku kumekucha, mama anafunga kibwebwe, anataka kupambana. Baba naye haelewi, fimbo mkononi, kinada kiwake hapa, anapiganisha, huyu ni fulani na huyu ni fulani, anagonganisha, wanapika uchawi. Hebu sema kwa jina la Yesu, wote wanaopika uchawi dhidi ya maisha yangu, Bwana awakemee. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa wanatengeneza, wanakipa jina lako. Kuna wakati fulani naenda kumwambia mtu mmoja mahali, kwa kwenda kwake, wakati naomba nikaona kafurushi fulani, yani kamzigo fulani kamewekwa mahali, alafu kuna watu wamekaa na vitu vyenye ncha kali kama mikuki, mishale, visu, mapanga, wanachoma kile kifurushi, wanachoma. Yaani kama mtu amechukua vitu ameweka ndani ya mfuko wa sulfate, umekuwa kama kamzigo, alafu wanakaweka, wanakichoma. Alafu sauti ya Mungu ikaniambia, ako kamzigo nako kaona ndo huyo fulani bini fulani unayemwombea. Na hao watu wanaochoma hapo ndo adui zake. Yaani wanachoma, kumbe wanamchoma mtu. Kwa kadri wanavyochoma kule, matatizo kwa huyu mtu yanaongezeka, magonjwa, kuishiwa damu tu, pressure, vidonda vya tumbo, UTI. Ndio maana ukiokoka kuna wakati unafanya maamuzi magumu. Hebu sema maamuzi magumu. Unaanza kuwaza, Roma nimekwenda, Muhimbili nimekwenda, sio Aga Khan nimekwenda, mpaka Ngusero kwa sio Ngarenaro nimekwenda, bado tunaumwa. Hapana, nakata rufaa kwa Mungu. Huu ugonjwa sio wa kawaida.
Amen.
Unachukua maamuzi magumu. Kuna wakati mimi nikashangaa ghafla madonda ya tumbo hata iko toka sijui, sina stress wala nini. Wakati mwingine anasema vidonda vya tumbo vinasababishwa na stress. Ukiwa na msongo wa mawazo, unajua msongo wa mawazo ukizidi sana, wakati mwingine hata hamu ya kula unakosa. Ukiletewa chakula pilau nzuri ambayo hujala kwa muda mrefu, yaani ukikumbuka tu jambo fulani, unaona tumbo limejaa. Kumbe ndani hamna kitu. Yanaanza kutengenezeka madonda ya tumbo. Sasa nikashangaa madonda ya tumbo ya ghafla.
Nikawa nikila mkate, yani nikimega mkate, nikimeza, hata uwe na chai, nikimeza na uona kabisa unavyoteremka tumboni, maumivu makali kila unakopita, kuanzia hapo unaposhuka, yani ni maumivu kama yani mtu analikwangua madonda pembeni. Sasa hiki kimetokea wapi? Nikatamka neno, nikasema sina vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili zote niliona kila, lakini nikasema sina madonda ya tumbo.
Amina.
Na sijui nimepona lini, nimeshasahau, ila nishapona. Maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaweza wakapika uchawi dhidi ya elimu ya mtu. Soma sana ila ufiki mbali. Wanapika dhidi ya ndoa ya mtu. Wanagonganisha, mnagombana. Wanapika dhidi ya akili ya mtu. Wanaweza wakamchukulia mtu akili yake wakamwekea akili ya kuzimu. Kwa akawa ni mtu anatembea ila ana akili ya kuzimu. Kiongozi ana akili ya kuzimu. Mtoto mwanasiasa ana akili ya kuzimu. Wamepika uchawi. Wewe unadhani wanaotengeneza picha zisizofaa huko mitandaoni, ile akili wameitolea wapi? Ni akili ya kuzimu. Wanaweza wakapika magonjwa. Wanaweza wakampigia mtu kukataliwa. Yaani kila unachoongea unaonekana wewe unaongea pumba tu. Huyu anaongea ni nyamaza. Huna pointi. Wamepika kukataliwa. Kwa unajikuta hata kwenye kikao cha ukoo au familia unakaa nyuma kule kimya. Unajua nikiongea hapa kwanza watu wananiangalia kwa dharau. Unaongea una nini? Na unaweza ukachangia hoja ikaeleweka. Yaani ukiongea kama mbwa tu inabweka huko nyuma. Anasema mwacheni amalize tu, anyamaze. Wakiongea matajiri wanaambia, lete point, lete point. Ukisimama wewe kuongea wanasema time is over, time is over. Wamepika kukataliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna watu kweli wanakataliwa mpaka nao wanaamua kujikataa, wanajiua. Kwa sababu amekataliwa kwa kupitiliza. Unajua sisi zamani tukawa tukiongea tunaonekana mbwa tu linabweka. Anaongea nini? Kwanza hawezi kusema chochote. Lakini sasa hivi tukiongea, tunachokiongea kinaonekana ni point. Hiyo kazi ya Yesu, kazi ya adui anakupigia ukataliwe. Jamani, kuna kikao fulani msimwambie. Hapa akija ana cha maana. Mwacheni. Mnatuletea msiba. Yaani mnaleta msiba. Unajua watu wanasemaga, yani unaomba damu kwenye maiti. Anasema damu maiti hiyo, unaomba damu. Hawezi akawapa kitu. Wengine wanapikiwa kukumbuka nyumbani. Yaani anapata kazi nzuri sehemu fulani. Akiwa kule anawaza nyumbani. Nyumbani mpaka anaacha kazi. Hao nimekutana nao wengi sana. Yaani amepata kazi nzuri, anauza duka, analipwa vizuri, kazi ofisini, mshahara mzuri, kazi ndogo, mshahara mkubwa. Anakaa kule anawaza tu nyumbani. Tena unakumbuka wale marafiki zako mliokuwa mnatembea wote, mnacheza wote, mnakaa wote, mnaongea wote. Kurukaruka ja kurukaruka. Fulani tulikuwa tunaruka kule, unacheza vibaya mno. Step zile kanisani. Wewe unaona unakumbuka kitu cha kawaida, kumbe wanapika uchawi. Urudi tu, yaani wanakuimbiliza rudi, rudi, rudi. Ukilala usiku unaona upo kweli. Kwa hiyo wanaweza wakakushindwa wewe, si unaomba, si umeokoka, wakapigia watoto wako. Wameshindwa, wakampigia mume wako. Wameshindwa, mwingine anapigiwa mchukie tu fulani, mchukie kwa kikuona kama mzoga fulani. Wamepika akuchukie. Sasa mambo yapo na watu wanateseka. Mimi kuna watu wakati mwingine anapigia simu analia kwamba nimechoka, watumishi wote wananikataa, sio nifai hivi menda hivi. Simama. Sema kwa jina la Yesu, wote waliopika uchawi juu yangu na watoto wangu na familia yangu na uchumi wangu, mahali popote ninawafyeka kwa jina la Yesu, ninawafunga, ninawateketeza, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu.
Iwe makaburini, iwe njia panda, iwe chini ya miti, ninawafyeka kwa jina la Yesu.